Eh.
Ushafika?
Eh.
Yeah, niambie.
Niko poa.
Mm.
Eh.
Haya basi sana nataka kukuachia nikimbie nyumbani.
Eh.
Yeah, so mi nitakuexplainia hapa.
Sawa.
Mm. Ah, nikwambie nini na nini?
Tomato bei?
Tomato hii ni moja 10, pale ni 3.20.
Mhm.
Sawa?
320.
3.20. Kitunguu ni moja 10.
Mm.
Chungwa ni 10 bob.
10 bob moja.
Dania ni 5.
Eh. Cabbage.
Cabbage kuna ya 50 na kuna yenye imekatwa, so
Na watu wa mikopo nao
leo ukopeshani.
sikopeshani. So ukikuja naambia mwenyewe hayuko.
Ukopeshani. Utamwambia mwenyewe hayuko. Sawa?
Hayuko.
Mm.
Sawa sawa. Na cabbage ya kukata?
Hiyo utapima chana tunayo hadi ni ya jana, so sioni kama ni vyema uwapimie.
Oh.
So
Sawa sawa. Alafu si pesa inatumwa kwa simu yangu ama?
hapana. Simu ni hii hapa. Sawa?
Mm.
Till ndo hii. Mtu akituma pesa you confirm the message, sawa?
Sawa sawa.
Na nimekuambia tomato ni ngapi hapa?
Hiyo moja 10 bob. Hiyo ni moja 10 hiyo kitunguu.
Hii tomato hii hapa hii.
Hiyo tatu 10 bob.
320.
Eh, tatu 20 bob.
320.
Eh, yeah.
10. 5.
Nimesema kwa hiyo nisikopeshe.
Hakuna kukopeshana, sawa?
Sawa.
Till ni hii hapa.
Sawa. Na ikileta shida inaweza tuma kwangu ama?
Hii iko sawa.
Iko sawa.
Si kile kitu nimekwambia? Makaratasi ziko hapa, so I guess everything is good. Si kila kitu iko sawa?
Eh,
Acha mimi niende nyumbani alafu narudi tu saa hii.
usichelewe.
Sitachelewa.
Unajua nafaa niwahi mjengo pia. Si unaelewa? Nafaa niwahi mjengo, kwa hivyo usichelewe. Tafanya tu kazi. Umeniambia price ya ndizi kweli?
Oh, ndizi.
Eh, hizi ni 10 bob.
Ndizi ni 10 bob. But imebaki mbili, so but iko hivyo venye nimekwambia, sawa?
Sawa.
Sawa. Usinipeleke hasara jamani.
Siwezi.
Sawa basi. Si ni sawa? Tuonane? Sawa.
Sawa sawa.
Hakuna kukopeshana?
Sawa.
Sawa. Kwa heri.
Nakusaidia aje hivi na hata sikujui, kakangu?
Kweli nijui mazee, lakini kuna shida fulani hivi, so that's why nimeona unaweza nisaidia mazee hapa na pale. Kuna shida imenikumba, sasa nikaamua hii simu yangu huenda ikanisaidia, that's why nimeona nikutafute ama nimekuona hapa tu niweze kukuuzia kama endapo utaipenda.
Mbona uuze simu haraka haraka? Hii simu si ya kuibwa ama si fake?
Azi bro, hii si fake wala eti ya kuiba, hii simu ni yangu, lakini issue imetokea hapo home sasa sina usaidizi wowote, nikaamua tu niuze hii simu then vitu vingine viendelee. Yangu kabisa hii, yani sikwambi eti nimeiba.
Hebu hiyo simu nione kama mali yako ni safi.
Hiyo kitu iko sawa yani ukinunua hapo umemaliza mchezo, huyo mnyama mpya kabisa mbona.
Unauza pesa ngapi?
Hiyo mazee mimi ukinipea tu kitu kama 15 hapo naweza kuachia bana.
Yeah, so nilihamia, natoka huku ndo naenda huku juu kuna place tu yenye tulihamia, so nataka kwenda kupanga. Yeah.
So nyumba ijapangwa?
Bado ndio naharakisha hivi hadi hii matope yenyewe hadi inanizidia jamani, but ndio naenda kupanga saa hii.
Si tuende nikusaidie, sina haraka pia.
Ah, hayuko busy?
Si yuko busy?
Oh, sawa basi haina shida.
Ah, sawa tuende.
We, hata nilikuwa nimeshangaa vile nitaenda kuipanga peke yangu, but nashukuru nimekupata. Alafu sasa ya kushinda.
Ah, mimi nimeshinda tu poa, niko fit.
Umesema sasa unaiuza ngapi?
Nipe tu 18 mazee hapo mimi.
Ah, 18 ni mingi kakaangu.
Basi rudi hapo hapo 15 kwenye nimekuambia mazee.
18 ni mingi.
Hii simu mpya bro.
Hii simu ni safi, 18 ni mingi na hata sijui hata kama hii simu yako ni safi.
Hii simu bro, labda unaona kamba na kuzingua, ila hii kitu nakwambia 100% hii kitu ukinunua yani. Si unaona kitu bado ni mpya.
Naiona?
Alafu ni zenye ziko sokoni kabisa yani. Yaani ukichukua hiyo simu yani ushamaliza.
Acha tufanye hivi.
Eh.
Acha nikupatie 9,000.
Da, 9,000 kaka yangu mazee kweli, hata kama unijui lakini hapo utakuwa umezidi bana, umenigonga sana yani.
Sasa niko na 9,000. Kubali tu 9,000 zangu nikuwekee tu sahi. Niende.
Mazee bana.
Sahi sina zingine, sina zaidi.
Oh, niongezee hizo mbili basi kwetu 11 hapo nakuachia mazee mnyama. Unajua nishachukua ngapi hapo sokoni?
Ni ngapi mpya?
Hii nishachukua na 25 mazee. Sasa ukisema unipe 9 hapo si unaona utakuwa umenizingua sana.
Wallahi.
Kwa hiyo wewe unasema una 9 peke yake.
Kaa tisa yangu iwezi. Nikaa sasa nikaa hii mali itanitoka tu hivi.
Da, mazee.
Eh.
Sawa bana, sasa nitafanyaje na?
Sawa, acha tu mimi niende.
Ama acha nirudi tu nikachukua hiyo pesa yenye amenipea.
Umenipa nafasi sahi. Hapa tomato. Lazima niuze tomato tano shilingi 10. Lazima. Hiyo nayo ni lazima. Sawa.
Hey, kaka, mbona leo ni wewe?
Hey, hey, leo ni mimi.
Wapi mama yenda namuuzianga vizuri.
Na mimi niko hapa hapa.
Mbona ni wewe leo?
Ni mimi tu namshikilia shikilia kwa mahali ameshikilia kidogo.
Ah, nifungie nyanya za 20 bob na matunda ya 10.
Sa 20 bob. Na matunda ya 10 bob. Sawa.
Na uniweke vizuri, unajua
Mimi nakuwekea vizuri naye. Nyanya za 10 bob. 20 bob.
20 eh.
Sawa.
Na mbona unanichagulia, nafaa kujichagulia mwenyewe.
Sawa, hata zimetosha.
Ah, ni hadi niongeze hii sasa.
Sawa, hiyo nimekuongezea. Na machungwa ngapi?
Okay, na machungwa ya 10.
Ya 10. Machungwa ya 10. Hiyo ni ya 10.
Ya 10.
Machungwa ya 10 inakuwaga matatu.
Na leo naona mambo ni sawa sana. Acha mambo yako sawa, niweke huko kwa tila ama?
Eh. Sasa huko unaweka tu 15 na 15 unaweka kwa namba yangu. Unajua mali ni za watu wawili leo.
Oh,
Sasa unaweka 15 na 15 unaweka kwangu.
sawa.
Eh.
Hebu hiyo namba yako nimeweka kwa till.
007 93 26 70 58.
93. Sawa, asanti.
Sawa.
Si pamoja?
Sawa sawa.
Haya, nitarudi tena.
Sawa. Eh.
Mambo leo mambo unaona hii?
Mambo leo ni safi.
Giraffe.
So, I'm okay.
Hapa.
Actually ni kubwa, ni vile tu haijapangwa.
But niko sure tukipanga itakuwa poa ama?
Eh, tukipanga itakuwa poa. Tunaanza wapi?
Yeah, so anyway tu unaweza nisaidia anywhere, but nitakupea instruction place unafaa uweke vitu.
This is majestic.
Sawa.
Alafu Maria, imekuwa masiku, unakumbuka kweli tukiwa high school?
Niambie. Aki kweli ni masiku mingi.
Ah, ilikuwa so funny.
Hey, eh.
Yeah, but how is the going now?
Ah, Not too good, maisha ni ngumu kama kawaida tu.
Hebu nishikie hapo. Yeah, guess hapo itakuwa.
Itakuwa sawa hapo.
Alafu sasa
Si uniambie mi niko tu poa, ni vile tu maisha, si unaona tu yamenipiga.
maisha inakupigaje na naona unanenepa? Kazi tu ni kunona tu.
Mi nimepigwa na maisha. Kweli maisha si rahisi.
Alafu sasa, you know what happened to that boy mwenye mlikuwa naye high school? Kwanza ule mmoja wa physics. Yo.
Usijali, kaa ni huyo nitakuelezea tu. Hebu niambie, uliolewa na beka mgani?
Anyway,
Ule mwenye ulikuwa unatoroka shule unaenda kwake?
kwenda. By the way,
Si ni ukweli lakini. Na by the way, ni ule beka wa shule mwenye ulikuwa unatoroka unaenda kwake.
obvious, ndio kuna mwingine. Si tulikuwa na beka mmoja.
Mmoja Eh, si ni huyo tu mmoja.
Ni huyo tu, so by the way ilienda hapo hivyo. Kwa tunapendana. Tukaoana, so now we are husband and wife.
Wow, I'm so proud of you.
Thank you.
Lakini maisha iko sawa tu mkiwa na yeye.
Maisha iko poa. Yeah, sina nini ya ninaweza ongea, but si hadi unajua.
Yes, najua tu life iko hivyo.
Yes, utaniwekea hapa na hiyo stand ya vyombo.
Sawa.
Yeah, so but that's how life is. Na wewe dear?
Oh. Mi niko tu. Na hamna mtoto ama?
Hebu ngoja. Yo, unajua unaniuliza maswali mingi hadi sielewi.
Si ni ukweli, hamjaipata mtoto ama?
Ah, mtoto bado. You know, mtoto anakujanga kama zawadi.
Mm.
Tukiwa financially stable, like yeah, mtoto atakuja tu, hana pressure. Sasa tunajipanga panga tuone vile how life is.
Mm. Na life ya kuolewa iko aje?
Life ya
Kuolewa, like una feel aje ukiwa umeolewa?
iko tu sawa, but unajua kuna shida.
Shida gani?
Anyway, unaweza kuja hapa tuongee more.
Ah, sawa.
Yeah.
Ah, niambie sasa.
Hmm?
Niambie sasa.
Unajua umeuliza swali but maisha ya ndoa si rahisi vile.
Si rahisi, si rahisi aje.
Sauti sasa, weka hiyo simu yako. Kaka. Bisara yuko.
Bisara hayuko, mimi ndio niko, ameshikana na mahali kiasi.
Ah. Nilikuwa nataka unisaidie nyanya za mbao na machungwa ya shilingi 10.
Eh, nyanya za shilingi 20.
Unanichagulia zile mzuri mzuri. Naona leo ameleta nyanya mzuri.
Sawa sawa. Eh.
Nike hizo. Ni ngapi kwanza leo?
Leo ni nyanya lete tu bado, hii si 20, lete tu. Nyanya ziko tu kwa wingi mbona.
Oh.
Eh. Sasa hiyo ndio ni 20.
Weka weka.
Machungwa ya ngapi?
Ya shilingi 10.
Ya shilingi 10. Machungwa ya shilingi 10 najua ni mangapi wewe? Matatu.
Nikaa sasa soko ni mzuri.
Soko ni nzuri sana, biashara imeshika.
Oh.
Soko liko vizuri sana.
Sasa ndalipa wapi?
Kulipa. Lakini hebu subiri mwanzo nipigie jamaa niweke oda kabisa mgoka.
Oh.
Nipigie huyo jamaa. Hello? Hebu niweke pakiti mbili za mugoka huko. Hiyo ni 100. Alafu na PK ya 40. Nitakutumia wote na ile yenye nilikopa jana pia itakuwa 100 na 240. Nakutumia 250. Hiyo shilingi 10 ni yako. Yote ni bobu ni yako tu. Sawa.
Haya, umesema niweke wapi?
Tuma kwangu.
Ah, siko ile till.
Haitili na matatizo, tuma tu kwangu.
Oh.
Tuma kwangu pesa.
07.
0793 26 70 58.
Aha.
Hiyo ndo namba yangu.
Sawa, imeingia. Haya, nimeshukuru.
Hebu sawa sawa, karibu.
Haya, msalamia Bisara.
Sawa, akija nitamsalimia.
Luxray Production.
Je grave les images de souvenirs lointains, beauté de paysages enflamme mon destin. Des airs d'autrefois déclinaient les saisons, aux innombrables voix ont Écris ma chanson.
Kaka Justus. Kaka Justus. Kaka Justus. Kwani kafariki ukaka? Kaka Justus. Vipi hali? Mbona kakangu? Nimejaribu kukupigia simu, ushiki simu yangu. Bosi kule kawaka moto ananifokea kila mara. Anataka kutupiga kalamu sisi. Kisa na maana hujakuja kazini. Nini mbaya? Hebu nieleze kina kaka.
Naam.
Nini linakukwaza?
Kuna vitu tu havipo sawa.
Hebu nieleze. Usinifiche, mimi ni kama ndugu yako.
Hata si
Yeah, but unajua ukioa ama ukiolewa kuna changamoto.
Changamoto gani tena?
Obvious tu sana, unajua kama sahi Beka like analewa, like sijui ni analewa ama unanielewa?
Okay.
Like hapana, hatumii pombe but anatumia majani, unajua?
Anakunywa pombe ama? Majani, majani, majani type gani?
Maria, sijui ile but naweza kuambia like hizi sijui hizi matawi tu za green green hivi, sijui ni miraa whatever, I don't know.
Miraa. Oh.
Hiyo
Lakini nadhani atabadilika.
na mumeanga daily kila siku abadiliki.
Ah, sina kujua sana. Lakini najua tu atabadilika.
Yeah.
Kama anakupenda, atabadilika.
Ya kunipenda ananipenda na nampenda, ila tu akiacha kutumia hizo niko sure maisha itakuwa tu poa.
Itakuwa poa kabisa.
But yeah, hayo mengine yote everything is good. Said unaona tu at least najaribu jaribu.
Unajaribu.
Kai nilinunua tu juzi juzi hapo hivyo.
Na inakaa poa.
Yeah, so juu saa mume wangu hawajibiki. Ya hiyo kibanda yangu nimenunua hii.
Na bebe hiyo kibanda iko aje?
At least nikanunua na kitanda bado.
Kibanda iko aje?
Iko tu sawa. Hata nimemwacha huko.
Oh, yeye ndo anauza.
Nimemwacha hapo hivyo so. But Maria, unajua by the way, I want to know your story.
Ah, naelewa.
Yeah, haina shida.
Lakini si nitakuelezea tu.
But niko na kuna kitu inanisumbua. Unajua last time I was to ask but
Kitu gani?
nilikuwa nataka kuuliza. I remember tukiwa high school ulikuwa na ujauzito. If I'm not wrong, ulikuwa pregnant. And I want to know how things go. Like, is the baby there? Ama what happened?
Ni ukweli nilikuwa na ball but
Bye.
acha hiyo tuongelelee siku ingine, nitakuja kukuelezea.
Maria, please. Ona, like, I want to help kama kuna anything bad.
Siwezi sema kitu kwa sasa, but next time nitakuelezea kila kitu.
Maria, I'm sorry. Pole.
Kaka Justus.
Naam.
Bosi kule amewaka moto, ananifokea. Ananiambia anatupiga kalamu, kisa na maana huja kuja kazini, hujapeana udhuru ya kutokuja kazini. Imebidi nikuje sasa nijue ni nini linakukwaza. Hebu nieleze kinagaubaga kakangu.
Aux innombrables voix.
Ungejua tu hali ninayoipitia, basi hata usingeanza na kuongea maneno mazito kama haya.
Si maneno mazito, ni suala la kazi, kazi. Tutafutwa kazi. Ah. Kaka, pole pole. Kwani shida iko humu? Wanawake watakuua baba. Ah. Kudumbuana dumbuana ovyo ovyo. Wanawake wana maradhi, nikwambiaje kakangu?
Hata sio hivyo.
Ni nini? Shida ipo humu humu, kudumbuana. Hii itatufanya tupigwe kalamu, kudumbuana. Sasa nifanyaje? Bosi nitamuelezaje?
Hata simu yangu yenyewe imekuwa tu hapa, lakini hata nguvu pia ya kuweza kuichukua, labda kukupigia nikueleze nini kinachonikumba, sijapata katu.
Kaka unazingua. Kaka unazingua kabisa. Nimekupigia simu hushiki. Simu inalia tu. Mimi nilipoenda kazini, bosi ananifokea, anakuja na maneno majuu ya maneno makali. Sasa shida iko wapi? Nieleze kama shida si humu kwa kudumbuana. Nieleze shida iko wapi?
Nguvu zenyewe za kushika hiyo simu nimezikosa, na ndio maana sikuweza kupokea simu zako.
Achana na mambo ya simu. Kaka unazingua, niambie shida iko wapi? Ah.
Ni hali ngumu tu ninayopitia.
Niambie ukweli bana. Kama umegonjeka kaswende, niambie ni kaswende. Unanificha ficha nini? Shida iko humu. Niambie. Ama ni ule Sofia?
La hasha, Sofia hata sijapata kukutana naye tena.
Ama ni wale vibaka wako? Wajua wewe una wanawake wengi, hutulii kakangu. Ukionja hii unataka kuonja ile. Nilikuonya. Nikuonye mara ngapi kakangu? Kazi inaharibika. Tuko wawili kazini. Mule alipigwa kazi, ule aligonjeka na kafutwa kazi ule mwenzetu.
Sasa kakaangu, badala ya kunifokea hivyo, na mimi mwenzio unaelewa fika naumwa, nieleze basi unanisaidiaje kwa hili.
Ni sawa. Mimi la kukusaidia tu nikufahamisha bosi hali yako ilivyo. Nimwambie kinaga ubaga bila kumficha lolote kuwa wewe umeugua na hutoweza fika kazini. Sasa naona hacha nimfahamishe bosi huko ofisini, alafu nione kama nitaweza kumpigia gari la ambulance kuja likupeleka hospitali ama nitatafuta namna ya kukupeleka hospitali. Na bosi. Sasa kaka,
Naam.
unaugua na wapi?
Acha tu nikwambie ukweli kaka,
Nakusikiza kaka Justus.
maungo yangu yananiuma sana, na pia ninapoenda msalani nasikia kuwashwa sana katika maungo yangu. Sijui nini hasa kinatokea.
Kaka, sasa suluhu nilionalo nilikupeleke tu hospitali saa hii kabla huu ugonjwa hujakuzidia na kukulemea.
La hasha, mi nahisi tu labda baada ya siku 2 hivi nitakuwa tu sawa,
We kaka, vipi we?
nitakuwa tu sawa.
Nakusaidia kukupeleka hospitali upone, wewe unakuja na mambo mengine. Angalia venye umedhoofika, unkonda. Mifupa ndio yetu aiona. Na hii yote ni kudumbuana kaka. Nikupeleke hospitali. Ah, kaka, sitaki ufie hapa.
Hapana, nitakuwa tu sawa.
Useme ho ulikuwa na rafiki unafanya kazi naye ni mnafiki. Twende hospitali. Although nilikuonya kudumbuana ovyo ovyo. Twende hospitali. Nitafahamisha bosi baadaye hali yako. Mungu saidie. Kudumbuana huku nako kaka utapunguza, nilikuonya.
Aux innombrables voix ont écrit ma chanson.
Vipi?
Eh, umeshindaje?
Nimechoka.
Umechoka? Mbona umechoka tena?
Kazi ilikuwa mingi sana.
Lakini hao.
We, kwani tomato zishaisha?
Zimeisha, customer amekuja, walikuwa wengi, wakaja wakanunua, wakanunua nini.
Haraka aje hivyo?
Customer wako hata sijui anakujaje. Imagine mimi na ungekuwa wewe hapa je, si hata zingeenda haraka sana.
Hizi nyanya zinamaliza wiki mzima lakini kwani saa ngapi? Saa 5. Wow. Anyway, nimefurahia, asante.
Sawa, sasa mimi nimepigwa simu na foreman, nafaa niende kazi hapo Mkorogo.
Oh, unafaa kwenda kazi? Tu umenishtua, tomato za wiki mzima.
Customer amekuja wengi tu, akakuja nini nini.
Nishapata wewe ndio dawa. Utakuwa unakujanga hapa daily.
Kabisa, mwanzo mimi ukiniweka hapa kazi na nawiri. Imagine nafaa ulete tomato za kama mwezi sasa nimalize tena siku mbili ama siku moja. Mwezi shaisha. Hata omena pia imepungua.
Kweli.
Hata umenunua yani.
Sawa, haina shida. We utaenda tu kazi. Acha mimi nimalizie, haina shida. Ama?
Sawa.
Ya.
Simu.
Si ni sawa basi? Haya, we nitakupisha but utanipigia simu.
Sawa. Shika hii simu yako. Uhakikishe. Acha niombe na hapa.
Tomato zikaisha jamani. Beka. 100 hizi nyanya zote. Hapana.